Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade itazindua soko la siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia Julai 28 katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere vilivyopo barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam maarufu Sabasaba kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa na wadogo wakiwemo wamachinga ili kutekeleza agizo la Rais John Magufuli. Hayo yamesemwa Julai 24 na mkurugenzi wa TanTrade Edwin Rutageruka alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Kuhusu tukio muhimu linalokuja. Naomba kutumia fursa hii kuwatangazia kwamba Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, ambayo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, yenye jukumu la kusimamia biashara ya ndani na biashara ya nje, imekuja na ubunifu na mradi unaoitwa Soko la Sabasaba. Soko la Sabasaba lengo lake ni nini? Soko la Sabasaba lengo lake ni kuwawezesha wenye viwanda wa Tanzania kupata soko endelevu la bidhaa zao. Hilo ndio lengo la kwanza. Na huu ni kuitikia wito au kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameweka msisitizo mkubwa wa kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya viwanda, nchi ya uchumi wa kati, nchi ya viwanda. Kwa hiyo ukishakuwa na kiwanda unapaswa kuwa na soko kusudi uweze kuuza bidhaa zako. Kwa hiyo tuliona kwamba pamoja na kwamba tunawawezesha wafanyabiashara waweze kupata masoko kupitia maonyesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba inayofanyika kila mwaka mara moja, pamoja na maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania, wazo lilikuja kwenye management, ikaonekana ni kwa namna gani tunaweza tukawawezesha wenye viwanda waweze kuwa na soko endelevu mwaka mzima. Sasa ikajitokeza kampuni inaitwa Starlight Moonlust ambayo iko hapa Dar es Salaam, na wenyewe wakaonekana wana wazo hilo. Kwa hiyo tukaunganisha mawazo haya kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka kama miwili tumekuwa tunashauriana katika ngazi tofauti, ikiwemo katika management zote mbili, ikiwemo katika bodi zote mbili, namna gani tunaweza tukatekeleza mradi huu. Kwa hiyo hatimaye baada ya kufanya mashauriano katika ngazi mbalimbali, tumekubaliana kwamba mradi huu au tukio hili muhimu litakuwepo, litaanza tarehe 28 mpaka tarehe 29 mwezi Julai 2018. Itakuwa kuanzia tarehe 28 na tarehe 29 mwezi Julai 2018. Kwa hiyo siku za Jumamosi na siku za Jumapili wafanye biashara kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 3 usiku watakuwa nakutana katika uwanja huu wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere barabara ya Kilwa kwa ajili ya mauzo ya bidhaa zao za viwandani. Hilo ndio lengo namba 1. Lengo la pili ni kuwawezesha hata wale wanaoagiza bidhaa kutoka nje waweze nao kupata soko endelevu la bidhaa zao, na hawa vile vile tunawaomba sana waje na mapunguzo maalum kusudi mtu aone kuna faida ya kufunga safari kutoka Mwenge, kutoka Kariakoo, kutoka Mbagala kuja katika uwanja huu wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali, kwa ajili ya kufanya shopping.
Mkuu wa miradi wa Vunja Bei Bonanza, Samsoni Theodera, anataja changamoto za kuanzisha soko hilo.
Inaanza weekend hii tarehe 28 na 29, na mradi wenyewe umechukua zaidi ya miaka miwili kutengeneza mifumo baada ya kufanya research za kutosha kwa wananchi wa Dar es Salaam na wa Tanzania, tuone wanahitaji nini na wafanyabiashara wanakuwa na changamoto gani. Changamoto zenyewe ilikuwa ni kutengeneza masoko ya pamoja, local common market, ambapo ukiangalia sio rahisi kwa taasisi moja kibinafsi kufanya matangazo ama marketing strategy ambapo tunafanya kama Sabasaba market, manake inakuwa ina gharama kubwa sana. Lakini tukitengeneza platform na kuwapa hao wafanyabiashara wote ambao ni wafanyabiashara wakubwa, wakati SMEs na wafanyabiashara wadogo, machinga na machinga wadogo kabisa na wadogo zaidi. So itakuwa tunasema kwamba ni biashara jumuishi kwa kila mfanyabiashara, inclusive business. Kwa bei Ambazo ni za punguzo. Mantiki yake ni kwamba wafanyabiashara waje kwa kutoa punguzo na wao wamepata punguzo kwenye mabanda. Kama SMEs, wafanyabiashara wakati watakuwa wanalipia shilingi 20,000 tu kwa siku. Wafanyabiashara wadogo, machinga rasmi shilingi 10,000 kwa siku, utakuwa na shilingi 5,000 kwa siku na mpaka shilingi 2,500 kwa siku. Kwa hiyo kila mtu atajikuna anapoweza, mkubwa kabisa. Na kwa wale ambao wana viwanda multilateral, viwanda vikubwa, wao tutakaa nao chini na kuangalia nafasi ukubwa wake ambavyo watakuwa wanahitaji, na pia tutawapa bei.